We're back. Kolowa hapa nipo naye Hadija Zimbwe. Sisi tunazungumza mambo mengi, tumeshazungumza stories mbalimbali zilizotokea juma zima. Sasa hivi tunakwenda kwenye ustaarabu ugenini, na kupitia namba ya simu ambayo unaiona hapo unaweza ukatupigia, ukatueleza wewe unawaza mambo gani hayatakiwi kufanywa ugenini, lakini pia mambo gani yanatakiwa yafanywe ugenini. Naomba nianze na Hadija. Hadija, ukienda kwa watu au mtu akija kwako unategemea nini? Unategemea asifanye mambo gani na afanye mambo gani?
Okay, mimi kama mimi nikienda ugenini, mambo yangu ni machache sana. I stick with my boundaries. Kwa sababu kila nyumba ina ustaarabu wake. Kila nyumba ina principles zake. Huwezi ukaleta tabia za nyumbani kwenu ukazileta nyumbani kwa watu.
True.
Na tulivyolelewa sisi wa Afrika ni kwamba shika adabu yako tangu unapovua viatu. Yaani pale unapovua viatu adabu yako ikamate vizuri. Unakuwa mtu mwingine tofauti kabisa. Hata kama seba tumezoeana vipi. Nikija nyumbani kwako huwezi ukanikuta nimefika nafika, hey jamani seba, miguu yangu iko juu ya makochi. Remote tena nachukua mpaka remote naanza kubadilisha badilisha.
Si ndio? Unaweka chaneli gani? Si tushaweka huba.
Hapo tena kina Skyla zao wanataka kuangalia vitu vyao.
Si tushaweka huba. Wewe unataka kuleta series.
Wewe mgeni umefika,
Mara weka Big Brother Africa. We nani? We nani? Weka CAPCHAT hapo tuangalie. Weka habari. Habari tumekwambia sisi tunataka kuangalia habari.
Umenielewa?
Eh.
Kwa hiyo lazima ushike zile za kwako. Yale mengine unayokuta hapo, kwani kwenu TV hamna? Hata kama hamna basi. Ndio ukifenda kufika kwa watu ndio ukamalize kiu yako yote siku moja kwa masaa machache.
Kausha. Sasa, sasa.
Hapana. Shika za kwako, fuata kilichokupeleka, uliyoyaona mazuri yapokee, nenda nayo. Mengine mimi hakuna kitu nachukia kama nitoke kwa Seba alafu nikutane na Esther Sangai nianze kumsimulia niliyoyaona kwa Seba.
Sasa. Nimeona pale bwana.
Hey, yani usimuone vile.
TV yake mtu mwenyewe anaongea vile TV ndogo, yani hata uoni, unafunga macho. Usafanya kazi kwenye video kweli? Kwa nini TV yake ndogo hivi? Aha.
Msemo ule kama wewe hupendi kufanyiwa kitu usimfanyie mwingine, ndio kitu ambacho mimi nakibeba.
Usimfanyie. Sasa. Sasa.
Naogopa sana. Kwa hiyo hata mtu akija kwangu bahati mbaya natamani, sio natamani, expectations zangu kwamba wewe utabehave hivyo ukija kwangu.
Sasa.
Whether it's your first time or if it's the second time, na expect na wewe utakuja utashika za kwako.
Sasa. Very much.
Basi.
Mimi yani, na mimi nashauri ukifika kwa watu pastadi kidogo kwanza. Kwa sababu kuna mtu, mimi tumefanya kazi na mtu hapa ambaye akikutana na mke wake huku ofisini alikuwa ni mtu mwenye lugha chafu sana.
Lakini akifika nyumbani
Lakini akiwa nyumbani kwake, ehe, kuna wewe ukifika kwake usilete stori za kule mtaani mnakokaaga mnapiga stori mnatukanana nini nini.
unakwenda hivyo. Zinaishia huko huko.
Yale maneno yenu ya kule hapa yeye hayuko hivyo. Study. Study. Na nakwambia study kwa sababu gani? Tuenda sehemu kwa rafiki and then tukagundua kwamba huwa wao maji yao hawayachemshi, wanachota tu maji bombani wanakunywa. Ukistudy kwa muda mchache utagundua. Wewe kama maji hayo yanakusumbuaga usiombe maji. Si kwani umeenda kukaa hapo mwaka? Si utakaa tu dakika chache utarudi, utaondoka.
Masaa machache unaondoka.
Ukienda huko unakoenda utakunywa.
Utakunywa huko.
Kuliko yaletwe maji afu anze kusema haya yamechemshwa. Ah, kama hayajachemshwa mimi sinywagi. Yaani tayari ushafeli kwa sababu when you're in Rome you do as Romans do.
That's true. Yeah.
Ukishafika kwangu utaact kama mimi ninavyotaka. Kama kuna kile ambacho mimi wewe ukipendelei, act kwamba mimi siwezi kukifanya. Kama unajua kabisa chakula mimi ambacho napika wewe huwezi kukila, tengeneza mazingira ya kutokukila kile chakula. Sema hata umefunga. Yaani tafuta namna.
Vunga vunga yani.
Tafuta namna, lakini yeah, kwa sababu yani tume na huo ndio ustaarabu sasa.
Hata watu siku hizi kuvunga hawawezi. Sasa hivi kwa nini? Kwa nini hatuwezi kuvuka? Yaani
Unajua ustaarabu ni ku act accordingly.
na ustaarabu ni kwamba hutaki kumpa mtu shida.
Exactly.
Unaenda ukafika hata kama ni muda wa lunch, let's say. Huwezi ukasema mgeni kusongea ugali na mboga fulani, unamalizia mwenyewe.
Na nilikuwa nataka nikwambie kwenye maneno wanayokuambia wenyeji, na umezungumzia kuhusu kuvua viatu. Ndio maana nikasema study the place. Mimi kwa mfano nipo hivi, kama nyinyi mmevua viatu wakati mnaingia ndani, mimi nitavivua vya kwangu. Kuna nyumba unafika labda wamehamia muda si mrefu, labda wameweka bado ni sakafu haijasakafiwa vizuri, kwa hiyo wanataka watu waingie na viatu.
Umeelewa? Kwa hiyo wanataka, yani kwa sababu wanakwambia aisee, huku ndani ni kuchafu sana. Nitaona wakati wewe unaingia unanikaribisha.
Kama wewe,
Sikusikilizi, sikusikilizi. As long as wewe umevua viatu, mimi nitavua vya kwangu.
Nitavua.
Kwa sababu swala ni kwamba kama hii nyumba watu wanatakiwa waingie na viatu, why wewe umevua?
Mbona wewe umevua?
Kwa usimsikilize mwenyeji wako.
Kila kitu mwenyeji wako.
Mwenyeji wako anajaribu kuwa polite, lakini hawezi kukuambia kila kitu in black and white, ila atakupa hints. Umeelewa? Ndio tunasema Uswahilini. Mama anakwambia karibu, chakula chenye kidogo, hata sijui kama watoto wangu kitawatosha, lakini karibu mwaya, na wewe unakula.
Oh, ma. Siku hizi watu wataka uenda kumtembelea mtu sema mtu anaangalia, naenda saa ngapi hapa? Nitaenda tu mida saa 5, nitaenda saa 9.
Mida ambayo sio ya chakula, haihusiani na chakula.
Yaani sio muda wa kusumbua mtu. Sio muda wa kusumbua mtu.
Mimi na ndugu zangu ambao kwa sababu najuaga wanahangaika sana nikisema naenda na familia na nini, siku nyingine na surprise. Yaani nawaambia tu, aisee, Jumamosi nitakuja. Nakaa afu naambia nitacheki. Baadaye nawaambia aisee, nikiwa natoka huku nitawaambia kama nitafanikiwa. Ili niwaweke kwenye suspense wasitengeneze menu. Mara mtu anachinja kuku wake alikuwa anampenda na nini kwa sababu anajua kijana wetu anakuja.
Wasiakahangaika.
Unaelewa? Afu wewe unawaza unaona, mimi sijaja hapa kuenjoy chakula.
Mimi nikifika pale dakika 2 afu naondoka zangu.
Mimi sijaja kuenjoy chakula, mimi nataka story na nyie. Kwa matokeo yake kwanza unafika pale watu wanaanza kupika muda mrefu kiasi kwamba hamna hata muda wa kuzungumza. Ehe.
Amuongee.